Kwa hiyo hakuna mahusiano baina ya kwa nini alipewa visa na wakati amekatazwa. Hapana. Kwa hiyo kuna mahusiano mawili tofauti.
Kiukweli hili swala la mwamuzi Omar Artan kuzuiliwa kuingia nchini Marekani mimi limenifikirisha mara mbili. Limenifikirisha kwa sababu moja. Kulikuwa kuna haja gani ya mwamuzi Omar Artan kwenda Nairobi, akaomba visa akapewa, akaanza safari yake Nairobi, akaenda Uturuki, akaenda mpaka Marekani na kuzuiliwa? Kwa nini? Kwa teknolojia ilivyo, wao wangeweza kumsearch, wasingempa visa, yani asingeanza safari ya kutoka nchini kwake kwenda nchini Marekani. Kwa nini walimpa visa na kwenda kumkataa asiingie nchini kwao? Yani hiyo swali imenifikirisha. Yani kama mlikuwa mnamkataa mtu, kwa nini msimkatae kuanzia awali? Yani asingeanza kabisa hiyo safari. Kwa nini mje mumkatae nchini kwenu? Kwa sababu kutokana na teknolojia unaweza ukasearch jina lake na mkamchunguza kama mtu huyu anajihusisha na mambo ya kigaidi au anajihusisha na watu wanaofanya ugaidi. Wangemkataa, wasingempa visa. Kwa nini jamaa ameenda kumkatalia Marekani? Sasa mimi kiukweli nimejiuliza, na moja kitu ambacho nimefikiria, Donald Trump ni rais ambaye anapenda visasi. Yaani visasi ni kitu ambacho anakipenda sana. Na kama unajua Donald Trump yupo katika vita ya mwanasiasa mmoja wa Marekani ambaye ana asili ya Somalia, mwanamama Ilhan Omar. Ilhan Omar amekuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa sera za Trump, sasa sera za kuhusu kuwazuia wahamiaji au wakimbizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akimpinga sana Donald Trump tangia aingie madarakani, na Trump pia amekuwa akimshambulia sana mwanamama huyu. Kwa watu ambao wanafuatilia, hata kwenye press alishawahi kumshambulia akasema huyu ni mtu ambaye hana mapenzi na Marekani na kama inawezekana arudishwe alipotoka, kitu ambacho kilileta maneno mengi. Na pia mwanamama huyu ambaye ni mbunge wa jimbo la Minnesota amekuwa akimkosoa sana Trump, akimuita kwamba ni rais ambaye ni mbaguzi na ana chuki na ni muuaji. Alishawahi kumuita kabisa kwenye presi kwamba wewe ni rais ambaye ni muuaji. Kwa hiyo kuna vita kubwa kati ya Ilhan Omar ambaye ni mbunge wa Minnesota na Rais Donald Trump. So nikafikiria kwamba labda Donald Trump pia ametumia njia hii kumkomoa mwanamama huyu Ilhan Omar kwamba mimi nina nguvu na ninaweza nikawazuia hao ndugu zako wasiingie nchini kwangu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nilifikiria, kwa nini jamaa wamemruhusu, wamempa visa kutoka Nairobi akaja mpaka nchini Marekani afu akamzuia kuingia nchini Marekani? Kwa sababu unajua labda wangemzuia kule kule isingemuuma sana, tofauti na hii ambayo wamemzuia ameshafika kabisa Marekani. Yani kama vile una kiu ya maji, mtu anakuchukua anakupeleka mpaka kisimani, anakuonyesha kisima cha maji, alafu hakupi yale maji. Yani ndio kitu ambacho mimi nimetafsiri. So nimeongea na mdau wa masuala ya jiografia, uchumi na siasa, Padil James ameelezea jambo hili kwa kina sana, kwa nini mwamuzi Omar Artan amezuiliwa kuingia nchini Marekani.
Katika utaratibu na sheria ya masuala mazima ya uhamiaji, mtu mwenye hati ya kusafiria kutoka nchi yoyote ana haki ya kupewa kibali ama visa kutoka katika nchi ambayo anatoka, ama kwa lugha ya kigeni point of entry. Kwa hiyo yeye aliweza kupata kibali cha kusafiri kutoka katika ubalozi wa Marekani kule Nairobi nchini Kenya, na akapata nafasi sasa ya kutoka. Ni kama vile mlango kutoka mlango wa kwanza unakwenda kufungua mlango wa pili. Alivyofika Marekani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Miami, ni haki kabisa na ni sheria na ni mustakabali wa afisa wa uhamiaji kupitia makaratasi yake, kuangalia hali yake, na kama akiridhishwa anaweza akamruhusu aweze kuingia. Kwa hiyo hakuna mahusiano baina ya kwa nini alipewa visa na wakati amekatazwa. Hapana. Kwa hiyo kuna mahusiano mawili tofauti. Una uwezo kabisa wa kupewa kibali cha kusafiri na ukapewa katazo la kuto kuingia katika nchi husika. Sababu za Omar Kadir kuzuiliwa kuingia Marekani zinaweza zikaenda katika miguu mitatu hivi. Namba moja, Ni mahusiano ya kisiasa na kidiplomasia baina ya Somalia na Marekani. Kwa sababu kumekuwa kuna misukosuko kadha wa kadha ya hofu za kigaidi na masuala mazima ya kidiplomasia kuyumbayumba sana, hasa hasa katika utawala wa Donald J. Trump. Namba mbili ni mahusiano pia ya ndani ya raia wa Kimarekani na wanasiasa wenye asili ya Kisomali na utawala wa Rais Donald J. Trump, hasa hasa kwa mwanamama Bi Ilhan Omar kuwa na kumshtumu sana sana Donald Trump kwa kumwambia kwamba yeye si rais mzuri, ni mbaguzi na Marekani ni taifa ambalo halina utawala mzuri sasa kwa raia wenye asili ya Kiafrika ama kwa alama za funga na fungua semi watu wenye rangi. Na namba tatu ni mustakabali mzima wa mahusiano ya kiusalama na Marekani. Marekani ilileta zuio katika nchi mbalimbali ikiwemo Niger, Mali pamoja na Somali kwa raia wake kupata katazo la kuingia kule Marekani, na ukijumlisha na masuala mazima ya hofu ya ugaidi vinaleta joto kubwa na msukumo mkubwa kwa nini maafisa wa uhamiaji wa Marekani walimzuia Omar Kadir kuingia nchini Marekani na kuweza kufanya shughuli zake za kucheza mpira katika msimu huu wa kombe la dunia.